CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Jamii. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salu.
Amekuwa hivi, Mungu atunusuru na hayo. Lakini tukisimama kwenye mstari, basi itatusaidia sana kuisaidia amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Na hili ndio tunalitafuta, ndio viongozi wetu wanalohubiri kila siku. Daktari Hussein Ali Mwinyi kila siku anahubiri hilo, Mama Samia Suluhu Hassan kila siku anahubiri hilo. Amani, amani. Viongozi wa dini mna nafasi kubwa sana kulihubiri hili. Naomba mnapokwenda isimamieni taasisi hii ya familia kama ni taasisi moja muhimu ambayo inajenga jamii na inajenga taifa. Kukiwa na amani ndani ya familia moja moja, tutapata amani ndani ya taifa letu. Kila mmoja akatae kufanya kitu ambacho kitavuruga amani, na ndilo ambalo ofisi ya Mufti hili wanalisimamia. Na tukikosea sisi huko, basi ni shida. Mbali ya kwamba tunakwenda kufungisha ndoa, lakini mimi niwaombe sana mashehe, tuhubiri elimu ya ndoa kwa wale wanajamii ambao ofisi ya Mufti wanafanya hiyo kazi ya kusomesha, lakini na sisi tuwe mabalozi wa kuhubiri elimu ya ndoa ndani ya jamii. Tukihubiri elimu ya ndoa ndani ya jamii, basi kila mmoja atakuwa anachunga mipaka yake. Bahati mbaya sana, cheti cha ndoa tunapewa kabla mitihani. Yaani ukishaoa unapewa cheti, halafu mitihani inafuata. Sasa ingelikuwa tunafanyiwa mitihani halafu tunapewa kile cheti, wengine wengi wangekosa. Lakini tunapewa cheti halafu unakutana na mitihani. Sasa tujitahidi vile vyeti vitunzwe. Kutunzwa kwa cheti maana yake kuzuia talaka isitoke. Tujitahidi sana. Talaka ipo, lakini tujitahidi sana kwamba kuwe hakuna namna ndio hizi talaka zitoke. Sasa ukitoa talaka maana yake kile cheti sawa sana kwamba kile cheti hakikufai, huna kile cheti chako cha ndoa pale kimekufa. Sasa tumepewa mwanzo. Nimeshapata cheti, maana yake hapa mnawapa vyeti leo washafanya mitihani, lakini wakienda wakaozesha siku ile ile wanatoa cheti. Mitihani bado. Sasa tujitahidi sana tunaowafungisha ndoa wavitunze vyeti vya ndoa. Kuvitunza vyeti vya ndoa maana yake ni kudumu na ndoa. Tujitahidi sana hilo, tuwasisitize wadumu. Yale mawaidha wanayopata siku ile ya ndoa huwa hawayaelewi. Siku ile hawasikii chochote. Yeye anafikiri mke wangu yuko tayari huko. Yale mawaidha pale hayasikii. Kwa hiyo pale huwa tunasema kama taratibu, lakini watu wanataka elimu, na ndio maana nyinyi mpo hapa, sio kama hamjui, lakini mnasema kipo kitu cha kujifunza, kipo kitu cha kuongeza. Sasa tujitahidini sana, kila unapopata nafasi toa elimu, lakini kila unapopata nafasi na wewe jifunze zaidi. Ofisi ya Mufti, mimi niwaombe sana, jitahidini sana kwenye hili. Kuna ofisi mbili ambazo pia nazisimamia, moja hii, moja ni skuli ya sheria. Skuli ya sheria na wao wana jukumu la kusomesha wanasheria. Kuna utaratibu kwamba ushamaliza digrii yako ya sheria, uende skuli ya sheria ili uweze kuingia huko kupractice. Na ndi sawa na haya kwamba hawa mashehe wana elimu zao, lakini waje tuwafundishe namna ya kupractice suala la kufungisha ndoa. Shekhe yule amekuja hapa, hata wali hakumuuliza hapa nani we, kaja kuulizwa na shekhe mwingine. Sasa wamo mashehe hao na wale wanakuwa sio mashehe, ni watu tu wa mtaani, lakini kwa sababu kajitia anajua na sisi tunamuamini, basi anafungisha ndoa ndivyo sivyo. Yale ni makosa makubwa sana, kwa sababu utaratibu wa nani walii upo katika Qur'ani.
Umeelezwa vizuri nani anakuwa walii, akitoka huyu aje huyu, akitoka huyu aje huyu. Umeona wapi mjomba akawa walii? Hapa mjomba akawa walii hapa. Sasa ndo yale ambayo tunasisitizwa sana, tusomeni, na tusipokuwa tunajua tuulizeni.